Na kuna inafaa wapelekwe Mathare wapimwe akili yao. Mtu anakuja kwa mbele ya watu ananiuliza ati Stephen nani Ruto simame na punda. Kupafu wewe. Punda gani? Bwana, nakwambia wewe mzee kuja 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 nikuulize. Bwana, hakuna mtu muongo hii Kenya kama William Samoei Ruto. Na Ruto anaweza kudanganya akwambia ngojeni tu ifike 2026 hapa. Ataambia uongo, msahau zile zote alifanya mbaya. Ruto, hakuna mwenye kuna propaganda kama William Samoei Ruto. Siasa inataka akili, Kalonzo hana akili. Siasa inataka unaona mbele. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kwa wala hawezi, huyu hawezi. Anasema ataenda kula na nyuki.
Kuna swali pale. Leta hiyo swali tena unazubaa.
Nataka kuuliza member kwa floor.
Tena punda.
Nataka kuuliza member kwa floor. Huyu member alituambia 2027 Ruto hawezi kuwa president, atachaguliwa na ulituambia labda mtu wa Mathare.
Tuli tu nili.
Yes, wewe
Ya nilikuambia Nilisema tuendelee.
ulisema hapa kwa floor. Kwa floor.
Nilisema
Ukatuambia labda mwenda wazimu atachagua ni
Haya, nilikuwa mwenda wazimu.
Order, Ken, order, Ken.
Nilikuwa mwenda wazimu, nimepona. Yaani ukae chini sasa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, bwana, siasa ni nini? Raila Amolo Odinga alisema mkono ya William Samoei Ruto ni chafu, hawezi msalimia. Sasa hii gusa Ruto Raila kupige. So Mr. Speaker, siasa huwa ni vitu ya kuchange, na sasa usiweke kwa roho, weka kwa lungs. Sasa weka kwa roho utakufa mapema, lakini hii ya Kalonzo naweka kwa lungs, hawezi kuwa president ya hii Kenya, Mr. Speaker.